Tumsifu Yesu Kristu. Mbele yenu niko na padre na mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baba, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina. Ninaitwa Padre Timotheo Maganga Nyasuru, ni mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na ni msimamiaji katika uratibishaji kwa wageni wetu wanaokuja na hasa hawa wana utoto mtakatifu hapa Magufuli.
Baba, ningependa kujua utofauti kati ya kongamano hili la tano la Ekaristi Kitaifa na makongamano mengine yaliyofanyika nyuma.
Ukisema tofauti, naweza kusema kwamba hili ndio kongamano la tano. Kwanza ni tofauti ya kwanza, maana kuna kukua na idadi inaongezeka, ushiriki unazidi kuwa hai, na zaidi hamasa na kumbukishwa, yani kumbukishwa ni kama ile kufanywa watu wazidi kuwa na msingi mzuri wa Ekaristi Takatifu unazidi kuimarika, kwa sababu miaka ya nyuma kabla ya makongamano hapa hajaanza kuwa na hamasa, na hasa kwa Tanzania mpaka kongamano la tano, watu wengi maadhimisho haya hawakuwa wanafuatilia kwa kina. Kwa kupitia makongamano haya tunazidi kuona uitikiaji wa watu katika matukio haya unazidi kustawi, unazidi kuimarika, unazidi kuonekana. Ndio.
Na kiufupi, maudhui ya kongamano hili yamelenga wakina nani au maudhui ya kongamano hili ni yapi?
Ndio. Maudhui ya kongamano hili mimi ningesema inaenda ni mtambuka kama unavyoweza kusoma. Wewe unaweza kusoma mwenyewe hapa. Ndio maudhui hii. Hem, soma kwa sauti. Sasa wewe kama hiki kwako.
Udugu kuponya ulimwengu, nyinyi nyote ni ndugu.
Sasa hii pia inaenda zaidi mtambuka naposema, pia inaingia paka kwenye Laudato Si kwamba undugu ni sisi, dunia ndiyo nyumba yetu wote, bila kujali dini, jinsi, kabila na taifa. Yaani sisi wote ni watoto wa Mungu, na kwa namna ya undugu na unaponya ulimwengu, maana tukijiona tu pamoja. Tu pamoja ndivyo tunapaswa kuwa. Kwa hiyo maudhui ya kongamano hili yana uzito, lakini ndani yake pia ni kutunza pia ulimwengu. Uponyaji wa undugu sio tu katika vitu na kusaidiana, lakini vile vile hasa kutunza mazingira. Kama unavyoona hata hapa Magufuli, najua hata ndugu zetu wanaweza kutuonesha mazingira yanavyotunzwa hapa. Ni kuponya, ni kuponya undugu, ni kuponya ulimwengu katika utunzaji wa mazingira, lakini vile vile kupitia hali na mazingira tulionayo, watu wanakaa katika mawasiliano yaliyo mazuri. Lakini zaidi sana unavyoona kabla katika nembo hii hapa kwenye picha ya Ekaristi Takatifu, Maana tunakutanishwa kama ndugu, na ukiangalia chimbuko au msingi wa hostia inatokana na chembe za ngano ambazo zimekobolewa, zimesagwa, baadaye imepatikana kitu kimoja. Kwa hiyo ule undugu, maana mshikamano uwe katika muktadha, muonekano, mwelekeo wa Ekaristi Takatifu, ambao katika chembe zile za ngano tunapata mkate mmoja. Na huo mkate katika maneno ya Kristo mwenyewe ni mwili wake Kristo. Kwa hiyo katika hiyo tunakuwa ndugu katika Kristo ambaye kwa msingi wake ni Mungu kati ya wanadamu.
Na matarajio yenu ni yapi baada ya kongamano hili kuisha? Mnatarajia yapi kutoka kwa waumini?
Matarajio yetu tunategemea kwamba watu waishi imani, na hasa mimi ningependa kurudi kwamba tuzidi kurudi kwenye ule msingi juu ya Ekaristi Takatifu, ambao ni kiini, kilele, na tuseme ni chimbuko, sio tuseme ndivyo ilivyo, ni chimbuko la imani yetu.